Nilimtolea unabii juu ya afya yake. Leo unaona anavyobadilika. Ndio maana Yesu aliambiwa na yule mkuu wa sinagogi, yule mkuu wa nani, wa jeshi, anaambiwa sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Watu wanafikiri tu mtu anakuambia mtumishi sema, sema neno tu, sema neno tu. Wao wanafikiri ni kusema tu. Utasema ya shetani, utasema ya nafsi yako, na watu watabaki wamedumaa. Afadhali watu wakulaumu, lakini msubiri Mesia. Saa akishuka akikupa neema, ukimtamkia mtu, wewe hata ukiachana naye una hakika yule mtu yatatokea. Ndio maana yametokea sasa. Nimekufundisha haya yashike, na tutakapoomba hakika hakuna moyo utakaofungwa. Na kama hakuna moyo utakaofungwa, na kwambia hivi, matajiri mabilionea watakuwepo hapa, wasomi na watumishi walio juu watakuwepo hapa, na hakuna atakayezuia. Na utashangaa kama kuna makanisa ya kiroho ambayo yanakuaga maskini, watakuja kujifunzia hapa. Matajiri wanakuwepo kwenye kanisa hili, mabilionea watakuwaje? Wakuu wa serikali wanakuwepo hapa. Ndipo watakapopeleleza na kujua na Mungu kuhakikishia, ndipo watarudi watu wengi kutokuhubiri kwa akili zao, kulia mbele za Mungu na kutoka na kile Mungu anachowaambia peke yake. Ndipo mabadiliko yanapotokea. Na mimi nataka nikwambie uwe sampo kwenye hii kanisa katika jina la Yesu.